Jibril alayhi salatu wassalam, ambaye ilikuwa ni mwalimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa akimsomesha zaidi Qur'ani mpaka Mtume wa Mwenyezi Mungu kabla hajafa ule mwaka akafanyiwa mudasa Qur'ani mara mbili, akasema kuna viashiria vya kwamba umri wangu umeisha. Mwezi wa Ramadhani umefungwa na Qur'ani. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao umeteremshwa ndani yake Qur'an. Na nafikiri kama miezi michache nilipita nikafanya muhadhara, nikazungumzia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam alivyoyapa thamani matendo mema. Yaani tendo jema Mtume wa Mwenyezi Mungu kalisema ukilifanya unalipwa thawabu, lakini akaliwekea thamani ili upate kuona umefanya kitu kina thamani ya kiasi gani. Nilizungumza katika muhadhara katika msikiti huu wa Mtendeni, nikataja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ayuhibbu ahadukum an yaghdu ila al-aqiq au ila al-bathan fayajidu naqa au naqatayn min ghairi ithmin wala qati'atu rahim. Je, mmoja wenu anapenda aende kwenye jangwa? Kulikuwa na eneo watu wa Madina huchunga ngamia wao eneo hilo. Hivi mmoja wenu anapenda aende eneo hilo akafika akute kuna ngamia wawili. Ngamia wawili hao atawachukua ni wa kwake, hajanyang'anya wala hajakata udugu. Wakasema masahaba, sote tunapenda hivyo. Mtume akawaambia sallallahu alaihi wasallam, la an yaghduwa ahadukum ila almasjid, mmoja wenu kama atatoka ataingia msikitini, fayaqra'u aya, akasoma aya moja, khairu lahu min naq, ni bora kuliko ngamia. Mtume Mwenyezi Mungu kaingiza aya utakaoisoma nyumbani na utakaoisoma msikitini malipo tofauti. Akafananisha aya moja ina thamani kubwa kuliko ngamia. Bahati niliwauliza waumini siku ile kwamba nani anajua thamani ya ngamia? Tukakosa. Kuna mmoja akatutajia thamani ya ng'ombe, nakumbuka ha? Kuna mmoja akatutajia thamani ya ng'ombe. Kwa hiyo Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam akafananisha aya moja ni bora hata kuliko kupewa fedha kwa ngamia. Wa ayatain khair lahu min naqatain, na aya mbili ni bora kuliko kupewa ngamia wawili. Wa thalath min thalath, na aya tatu ni bora kuliko ngamia watatu. Wa arba'i min arba'i, kisha Mtume akasema wa min ajajihinna min al-ibli, na kila aya moja ni bora kuliko ngamia. Kwa hiyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuzidishiwa malipo ni kipindi zaidi cha kusoma Qur'ani kwa wingi, na sio kuisoma tu, kujua maana yake. Na kwa maana hiyo katika kuchagua sura ambayo tutakaisoma katika masiku ambayo itakuwa Mwenyezi Mungu amenichagua kubaki katika jiji la Arusha, nimewachagulia sura inaitwa Suratul Ahzab. Suratul Ahzab. Sura mara nyingi wakati mwingine katika vitu vyafanya nichague sura, naangalia wakati mwingine matukio duniani, naangalia matukio hali za Waislamu, alafu natafuta sura ambayo inawezekana yatoa mwanga, kama vile Muislamu kwenye kipindi hichi na hii sura inawezekana ikampa ishara nzuri afanyeje. Na sio kwamba nachagua, wakati mwingine naweza nikachagua sura nikaisomesha mara mbili. Sasa ile mwaka iliyopita nimeisomesha, japo inawezekana hii tangu 2019 sura hii ndio nairudia. Katika kuangalia katika benki yangu kuitoa tafsiri nikakuta 2019.
Nimeisomesha hii sura, lakini kwa nini nairudia? Nikakuta nairudia kutokana na matukio ambayo inawezekana imechukua na yanalingana na kipindi chetu. Suratul Ahzab, japo watazamaji wengi maskini au wasikilizaji wengi siwaone kama wana misahafu, ni kila mmoja anamkuta mashallah. Moja katika kitu ambacho ule msahafu kuushika tu ni ibada. Hii mkono wako kushika msahafu kule kuushika tu, na yale macho kutazama zile herufi peke yake, naona. Je, ala kulli hal. Kwa hiyo hii sura ni katika sura ambayo ina matukio mazuri sana na pia inaendana na waqi wa leo. Pamoja sasa hivi misaafu imeanza kuwekwa mbali na simu. Simu zimekuwa ni kila kitu sasa hivi. Wajua simu zina kazi nyingi. Hata simu pia ni katika kitu kizuri cha kubembelezea watoto. Mtoto akialia sana mpe simu. Yaani sio mawasiliano tu, simu ina vitu vingi sana sana. Shekhe, kama nini kitu kingine? Kusomea Qurani. Suratul Ahzab. Hii sura ni sura ya 33. Sura 33 kupangiliwa katika msahafu. Ni sura 33. Lakini kwa kushuka hii sura ni sura ya 90. Maana kama ni ya 90 ni ya mwisho mwisho. Sura zote ni ngapi? Sura al-Quran al-Karim zote ni ngapi? 114. Kwa leo hii sura ni sura ya 90 kwa kushuka kwake. Kwa kupangiliwa kwenye Qur'ani ni sura ya ngapi? 33. Hii sura inaitwa Suratul Ahzab. Sura Ahzab ndani yake imetaja vita ambavyo walikusanyika maadui wote wa Uislamu kuipiga Madina. Kipindi kile inahesabika ilikuwa ni vita vya kidunia, na ilikuwa lengo ni kumaliza, kuondosha dola ya Kiislamu pale Madina. Kwa hiyo hii sura ikaja ikashuka kuja kuelezea lile tukio zima la vita vile, Suratul Ahzab. Na sijapata jina jingine. Unajua kuna baadhi ya sura inashuka ina majina manne na majina matatu, kuna sura nyingine ina majina manane. Sura hii katika tafiti za wanawachuoni ambao ni wabobezi kwenye ulumi al-Quran wanasema ina jina moja tu, Suratul Ahzab. Suratul Ahzab. Sura hii ilishuka wasema kuanzia kwenye mwaka wa 4, mwaka wa 5 mpaka kwenye Sulhu Hudaybiyah. Sulhu Hudaybiyah kwenye mwaka wa 6 mpaka mwaka wa 8 sura hii kwa inashuka. Wanawachuoni katika zama zetu wamejitahidi kila sura kuiangalia kwamba sura hii imeshuka mwaka gani. Pamoja ni kazi ambayo imefanywa na wanawachuoni wengi, lakini tusema hawakuweza kufanya sura zote. Kuna sura nyingine historia zake zimepotea, hawakuweza kujua kwamba bitahdidi imeshuka kwenye mwaka gani, lakini sura hii imeanza kushuka kwenye mwaka wa 4 mpaka kwenye mwaka wa 8 ilikuwa inashuka hii sura, sababu inashuka taratibu taratibu mpaka kwenye mwaka wa 8. Hii sura imebeba matukio mazito. Mwanzo wa sura imekuja kwa ufupi kutaja matukio matatu makubwa. Tabia za Waarabu, alikuwa akimchukia mkewe kumwambia wewe nakuona kama mgongo wa mamangu.
Kusudia mgongo, mgongo kama vile wa mnyama, asili yake ni kupandwa. Kwa hiyo akimwambia hivyo akusudia kama mgongo ambao asili yake ni kupanda kwa ajili ya shida zangu, kama ni kipando, sasa wewe na kuona kama mgongo tena wa mama. Ilikuwa ni moja katika aina ya talaka. Akishamwambia hivyo basi amsogelee. Alafu kulikuwa na tabia nyingine, mtu achukue mtoto wa kulea anamuingiza kwenye nasaba yake, huyu mimi ni mwanangu. Na ili Mtume alilifanya sallallahu alaihi wasallam, alifanya kwa kijana mmoja anaitwa Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha, kisa chake, huyu mtoto alitoka na familia yake na mama yake, wakafika njiani. Kipindi kile watu wa Arabu wanapokuwa wana njaa huwa wanapora chochote. Wakapora huu msafara, wakachukua ule mtoto, wakachukua mke, wakafika sokoni wakawauza, wakachukua hela. Basi huyu mtoto akanunuliwa na Hakimu bin Hizam. Alipochukuliwa akampeleka Makka. Kwao walikotoka mpaka kuja kufika Makka ni masafa ya mbali. Hakimu bin Hizam ana ukaribu na mama Khadija. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, Hakimu alipokuja Makka akamwambia shangazi yake mama Khadija, nimerudi kutoka safari, nimenunua watumwa, nenda akachagua unayetaka. Mama Khadija alikuwa ni mwanamke mwenye akili sio za kawaida, lakini akawatazama wale watumwa, akawatazama, akasema namtaka huyu hapa. Akamwashiria Zaid, basi akamchukua. Alipoolewa na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, akachukua yule mtumwa akamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, nimeona ni kijana mzuri, ana adabu, huyu chukua, mmekupa zawadi. Kwa hiyo akabaki na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba zamani ilikuwa ukimtafuta mtu katika njia nyepesi ya kumpata mpaka utengeneze mashairi, yale mashairi wanakwenda mbali. Baba akatunga mashairi ya huzuni, japo mimi hapa ninawasomesha Qur'an, sasa nikawasomea mashairi mkasema mbona mtusomesha mashairi. Akasoma mashairi ya huzuni, asema bakaitu ala Zaidi wala adri ma faal. Jamani, kila siku namlilia mwanangu Zaidi, simjui mwanangu kafanywa nini. Ahayun fayurja am atadunahu alajal, yuko hai nimtarajie au mwanangu ashakufa. Fa wallahi la adri wa inni lasailun, wallahi sijui, na mimi nauliza kila sehemu. Aghalaka ba'di salu am aghalaka aljabal, mwanangu umechukuliwa na maji au umefinikwa na jiwe. Akasema beti mpaka sema hivi, tudhakirani shamsu inda tuluiha, jua likichomoza nakumbuka mwanangu amekaa pale aota jua. Wataghibu dhikrahu inda al-afal, jua likizama naanza kuingia kwenye kumbukumbu nyingine. Mlango ukifunguliwa nahisi mwanangu huyo amerudi. Beti zilikuwa nzito, na huu ni mwezi wa Qur'ani, siwasomee beti zote. Beti zilikuwa nzito, zikatembea zile beti mpaka zikafika mpaka kuna watu wakaja kumuona Zaidi Makka kwenye mambo ya ibada ya haji, wakutana Zaidi, wewe ni Zaidi, baba yako anakutafuta kweli kweli. Baba mtu alipofikishiwa habari akaja Makka, akaulizia yuko wapi, akaambiwa yuko katika Bani Abdul Muttalib. Nani alionaye? Ni Muhammad. Mtume hajapewa utume jamani kipindi hicho. Zaid ibn Haritha kajiwa na baba yake mzazi na baba mdogo, kaambiwa sisi tumekuja, tumesikia mtoto wetu naye wewe nani? Kwa Zaid. Ilikuwaje? Akaelezea ile tukio, sema kweli ninaye mimi. Sasa tumekujia na ghali wa nafisi, tumekujia na gharama yoyote, lakini mtoto wetu utupe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mnaonaje nimuite?
Akichagua mwende naye, sitaki shilingi, lakini akibaki, akikubali nibaki, abaki na mimi, msimlazimishe. Wakasema umefikia hali ya juu katika uadilifu. Akaitwa Zaid. Zaid akuta ghafla kuta kuna babake mzazi na baba mdogo. Zaid, unawajua hapa? Sema huyu baba mzazi, huyu ndio mzee Harith ibn Sharahil, na huyu ndio babangu mdogo Kaab. Akaambiwa basi wamekuja waje wakuchukue, tumekubaliana kama utaamua na wazazi wako, nimekuruhusu, utakuwa huru, sihitaji chochote, na kama utaamua ubaki, wao pia wameridhika. Zaidi akamwangalia baba yake mzazi na baba mdogo, kisha akamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia jamani, mimi naona nibaki na Muhammad, naomba mimi nibaki. Wazazi wakaruka, Zaid wachagua utumwa, utumwa kuliko uhuru. Mtume ile kuwafanya kwamba wajihisi mtoto wao yuko ndani ya amani, akamchukua akaenda mpaka kwenye Alkaaba, akaambia jamani, Zaidi ni mwanangu, yarithuni wa arithu, Zaidi ni mwanangu, kuanzia leo akifa nitamrithi na mimi nikifa atanirithi. Wazazi wakafurahi sana. Zaid akaitwa Zaid bin Muhammad, Zaid ibn Muhammad. Hili ni tukio la pili na lilileta ugomvi mkubwa sana baada ya Mtume wa Mwenyezi Mungu kuja kuambiwa aowe mtoto wa huyu mwanawe ambaye ilikuwa wa kumlea. Lilikuwa kubwa tangu zama hizo mpaka leo, na biidhnillahi taala tutaweza kulitaja likifikia sehemu yake. Lakini katika tukio jingine ambalo limechukua nafasi kubwa ni tukio la kuna bwana mmoja anaitwa Jamil ibn Ma'mar. Jamil bin Ma'mar ilikuwa ni kiumbe anaambiwa na akili nyingi sana, mpaka walikuwa wakimwambia ana nyoyo mbili. Akili yake sio kwamba ana moyo mmoja, ana nyoyo hizi mbili, hasahau, ana akili nyingi. Kwa hiyo aya za Qur'ani zikaja zikaondosha itikadi hii kwa huyu kiumbe. Watukufu wa Islamu, tukianza Suratul Ahzab na kauli ya Allah aliposema ya ayuha nabii, ewe mtume. Qur'ani ikisema ewe mtume, akusudia mtume nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, japo mitume ni wengi. Ya ayuha nabii, ewe mtume. Na baadhi ya wasomi wa Qur'an sema ya ayuha nabii, ewe mtume, ewe mpashwa habari. Na cha juu sijaona kama hii sura. Hii sura wajua ndani yake hii ndio kuna kauli ya Allah aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tena sema hivi, kila aya utakayoisoma utaona imenyanyua heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayuha nabii, Mwenyezi Mungu mitume mbalimbali kawaita tu ya Adam, kamuita ya Nuhu ihbit bisalam, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin, ya Yahya khudh alkitaba biquwa, ya Isa inni mutawaffik. Kawataja majina tena majina akayakata, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimuita ya ayuha nabii, ya ayuha rasul, ya ayuha almuzammilu, ya ayuha almudaththir, akimuita amuita na cheo na sifa. Na hii ni kuonesha ubora na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika baadhi ya mambo makubwa ambayo umesema hivi, hata ukitaka kumfanyia wema mzazi wako, tena wema wa hali ya juu, Mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nasema hivi? Ile swala yako ile yapelekwa kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, ambaye kwamba huyu ni fulani mtoto wa fulani kakusalia leo. Kwa leo wasema hivi wanachuoni, inakuwa umemfanyia wema mzazi wako, kwa sababu mzazi wako katajwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni swala ya fulani ibnu fulani. Kwa leo Mwenyezi Mungu mtume wake maeneo mengi akimuita, hakuna hata sehemu moja ya akwambia ya Muhammad, kwenye Qurani hamna. Na hiyo ukiipata vile mtafutie zawadi moja nzito sana. Ya Muhammad Qurani nzima hamna, lakini ya Adam ipo, ya Nuh ipo, ya Zakaria ipo, ya Yahya, ya Isa, ya Ibrahim qad saddaqta ruya. Lakini maeneo Allah akimuita mtume wake ya ayuha nabii ittaqillah, ewe mtume mche Mola wako. Fakhru Razi akatoa maneno magumu, nasema hivi, kulikuwa na hikima gani mpaka mtume ambiwe na Allah ittaqillah, ya ayuha nabii ittaqillah, ewe mtume mche Mola wako. Hivi kama mtu kakaa chini, unaweza kumwambia kaa chini, niko chini, kaa chini, kaa chini. Yawezekana shida, yawezekana shida. Mwambie mtu kaa chini, unaweza kumwambia kakaa chini, mwambie kaa chini, yaani endelea, usisimame, kaa chini. Wanasema anapoambiwa mtu kitu ambacho anachokifanya, manake dumisha. Mtu kanyamaza, pia uskut, yani endelea kunyamaza. Kwa leo mtume wa Mwenyezi Mungu sio kwamba sio mcha Mungu ndo akaambiwa mche Allah, la, aendelee. Ya ayuha nabiyyu ittaqillah. Na hii wanasema sababu ya kushuka hizi aya, kulikuja msafara Madina, wakamtaka mtume wa Mwenyezi Mungu aache kutaja Lata na Uzza kwamba ni masanamu, kuyataja vibaya, na pia aseme kwamba yale yana uwezo kwenda kuombea. Hapa zikashuka hizi aya, ya ayuha nabiyyu ittaqillah wala tuti'il kafirin, ewe mtume dumisha, endelea kumcha Mola wako na usiwatii makafiri, walmunafiqin, usiwatii makafiri na wanafiq. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Allah yeye hakuacha kuwa ni mwenye ilmu tena ni mwenye hikma kubwa. Inna Allaha aliman hakima, hakuacha kuwa Allah ni mwenye ilmu kubwa, hakima tena mwenye hikma kubwa. Bimaana kama kuna watu wamekujia wajifanya wana akili sana, usiwasikilize wao, kwa sababu Allah ana ilmu kubwa na hikima za Allah ni kubwa. Kisha akamwambia wattabi ma yuha ilaik, fuata ufunuo, usifuata rai za watu. Au wamekuja sijui fanya hichi fanya hichi fanya hichi, fuata wahi. Wattabi ma yuha ilaik, fuata wahi ambao Mwenyezi Mungu anakufunulia wewe, min rabbika, utokao kwa Mola wako mlezi. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, hakuacha kuwa Allah kwa yote mnaoyafanya ni mwenye habari nazo. Hakuacha kuwa Allah kwa yote mnaoyafanya ana habari nayo. Kwa leo mwanadamu zikiingia rai za watu, kuna siku moja wanamwambia shekhe, hizi dua za kujikinga mpaka ziwe tatu tatu, yaani huwezi kufanya moja tu ikaisha, mpaka ziwe tatu. Nikamwambia hiyo tatu aliyoiweka idadi hiyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Maadamu ni idadi imewekwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu, basi idadi hiyo ni ibada. Ittabi ma yuha ilaika min rabbik, fuata wahi. Ujanja wote wa Muislamu ni kufuata Qur'an. Na ukitaka upoteze akili yako, fanya Qur'ani iende kwingine na wewe uende kwingine. Siku moja nilikuwa kufanya muhadhara, nafikiri mwaka huu nilifanya muhadhara msikiti wa Madina pale Dar es Salaam, wana ile minasaba ya matukio la mfungo 4, na mimi nikaalikwa kwa leo. Mfungo 4 ni kipindi Mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye kuna wanasema masala ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Mimi nikazungumzia maajabu ya sheria, maajabu ya sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheria za binadamu zaenda alafu zinapitiwa na muda, zikahitaji vipasho, zikahitaji ziondolewe, kwa sababu haziendani na wakati. Sheria za binadamu, unaweza ukapanga sheria baada ya kufanya majaribio mengi mpaka kuja ukaona kwamba hapa inafaa. Mimi nikatolea mfano. Mwanzo watu walipoanza kukamata pikipiki ilikuwa wanafukuzwa. Kuna askari na mapikipiki yao makubwa wamevalia, alafu wanaanza kufukuzana na watu. Sijui kama huko Arusha ilikuwa wanafanya hivyo, lakini kule Tanga kule ilikuwa kabisa, yani wamevaa wanaanza kufukuzana mpaka ilipoonekana inaleta athari ndio wakaona sasa hivi wasifukuzwe. Lakini ni sheria, mwanzo kwa lazima wafukuzwe. Kukaa kuna majaribio ambayo sio mazuri, ikaonekana kwamba kwa yule mwanadamu ujanja wake wote, ittabi ma yuha ilaika min rabbik, fuata ufunuo utokao kwa Mola wako mlezi. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, hakuacha kuwa Allah kwa yote mnayoyafanya ni mwenye kuwa na habari na. Watawakkal ala Allah, na mtegemee Allah. Jamani, mmepata vitu vingapi hapa? Kwanza kumcha Allah, kufuata wahi, alafu mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Dumu kumcha Allah, alafu ujanja wako fuata wahi. Maeneo mengine yaliyobaki tawakkal ala Allah, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ngoja niwaambie jamani, haya masala mtu kumtegemea Mwenyezi Mungu ni ibada moja kubwa sana ya moyo, ambayo sisi kwetu mara nyingi jamani, kumtegemea Mwenyezi Mungu ni dhaifu sana. Hata nakumbuka nilifanya muhadhara mmoja hapa nikasema twashindwa mpaka na watoto wetu. Watoto wana nyoyo za kutegemea wazazi wao. Yaani anaweza akaondoka akakuta nyumbani chakula hamna, au inawezekana amelala lakini hakupata chakula cha kushiba, lakini najua madam baba yupo na mama yupo, wala hana wasiwasi, alala vizuri, ajua kesho nitakula tu. Wewe mzazi ndo wakosa usingizi, unamtegemea Allah. Wewe mtegemea Allah, kwa una wasiwasi kweli kweli, lakini mtoto anakutegemea wewe, wala hana wasiwasi kabisa, acheza kwa furaha kabisa. Shehe, kwa nini ushinda na mtoto wakati wewe unategemewa dhaifu, lakini wewe unamtegemea ni Allah. Nakumbuka nilifanya muhadhara mpaka nikawachekesha watu, nikasema mimi siku moja nimeamka, basi nikasema hii hela mtafanya matumizi, basi watu siku wakanunua sabuni wakafanya hivyo mpaka mwisho naambia tumbandika chai, lakini hatujanunua vitu vitafunio bado. Yani mwanamke kisha kuwa mume wake yupo ana wasiwasi kabisa yani. Ha? Basi mimi niwaambia hivi, nishajua nyinyi mmenitegemea mimi sana, mpaka nyinyi mmetumia hii, mmechukua hela mmeivuruga, mmeona sasa mimi nimtegemea Mwenyezi Mungu na mimi sina wasiwasi, na mimi sitoki. Na mimi sitoki. Yaani isifikie nyinyi ambao mnamtegemea mimi, Ikawa hamna wasiwasi, mimi nimtegemea Allah kana wasiwasi, na mimi sina wasiwasi, na mimi sitoki. Na chai yekeni tutakunywa. Kwa hiyo hii ibada ya kumtegemea Mwenyezi Mungu ni ibada kubwa sana, lakini katika zama zetu kila mwanadamu akikua anaona nguvu zake, taaluma yake, kazi yake ndiyo ina nafasi kubwa zaidi. Vikikosekana hivyo, anakuwa na hofu na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tawakkal ala Allah. Aliyekuvusha jana ndiye atakayekuvusha leo, atakayekuvusha leo ndiye atakuvusha kesho. Tawakkal ala Allah wakafa billahi wakila, anatosha Allah kuwa ndiye wakili bora. Kesi yangu sina wasiwasi, nimempa wakili fulani. Kafa billahi wakila. Mimi bwana, ninaposoma hadithi katika Sahih Bukhari nakumbana na bwana mmoja kaenda kumkopa ndugu yake, ambia anakuomba unikopeshe fedha. Akaambia mani shahid, shahidi nani? Akasema kafa billahi shahida, anatosha Allah kuwa shahidi. Akasema tosha kweli. Haya, mdhamini nani? Ukishindwa sema kafa billahi wakila, anatosha Allah kuwa ndiye mdhamini wa hili deni. Akamwambia basi. Kapoa fedha yule bwana, akafanya miamala yake mpaka siku ya kulipa. Ilikuwa ni lazima avuke aende upande wa pili ndio akapeleke fedha za watu. Siku ile hakukuwa na chombo. Hadithi Sahih Bukhari, Mtume anaelezea katika watu waliopita. Basi akachukua zile hela akamwambia Mwenyezi Mungu, bwana aliniamini. Akataka shahidi kuwa ni nani? Akamwambia shahidi ni wewe Allah. Akanambia mdhamini ni nani? Akamwambia mdhamini ni wewe Allah. Sasa Mola wangu zile nazitia ndani ya ili jigongo hili. Akazitia, akazifunga funga vizuri. Naomba Mwenyezi Mungu zile ukumpelekee mwenyewe. Na kuomba, lakini sio usifanye sawa. Utapoteza hela za watu na utakuja kudaiwa. Hizi ni imani maalum jamani. Unajua sisi tukizungumzia imani kuna level nyingine usizijaribu. Usije kaichukua hii ukaondoka na hamasa zako hapa, zitaokotwa hela bwana. Zitaokotwa. Kachukua zile ambao, lakini wallahi ukiangalia ni maneno mazito. Allah, wewe ulikuwa ni shahidi. Yule bwana nilipomwambia ni shahidi, akamwambia Allah ni shahidi, akakubali. Kwa hiyo ulikuwa ni shahidi. Mdhamana nani? Akamwambia ni wewe. Hasa kama aliamini hivyo, na mimi Allah naamini, hizi hapa mpelekee mwenyewe. Yule bwana asubiri kule upande wa pili, kaka hakuna chombo. Mpaka mwisho ataka kuondoka, aona kuna jigogo la kuna mawimbi hivi. Sema chukua, nitapelekea mke wangu, atakwenda kuchanja chanja, hakuna itakuwa ni kuni. Kabeba. Afika la chanjo akuta kuna hela namna hiyo, karatasi ya maagizo. Lakini wallahi mimi siwezi kujaribu, na wala msijaribu. Wallahi msijaribu. Ngoja mambo mengine ya kusikia sikia, kuna vijana walisikia mambo ya kutawakali kwa Allah. Basi kuna mwezi mimi nataka niangalie riziki kama ina nguvu kweli inaweza kunifuata. Leo mimi sitoki na sina hela. Vijana wawili wakajifungia mlango, sema si hatutoki. Akapumzika. Akapumzika mpaka mchana umeenda, kuna mmoja imani ikawa imepungua. Mwambia mimi imani hiyo sina. Anambia imani imepungua, toka. Toka. Katoka, kafunga mlango kwa ndani. Jamaa kaenda kafanya mission zake, kapashapata kula, kapata na hela ya kutia mfukoni. Akafika, yule mwenzangu sijakuwa akafa kule. Ngoja niende. Kuna imani hizo sijaribu. Kila kagonga jamaa afungue. Sema nataka riziki nifuate. Kagonga. Ambia ni mimi fulani. Haya, kaenda kamfungulia. Fungulia, mfunga mlango. Vipi? Ushakula? Ambia riziki yangu bado haijafika. Mkono mfukoni. Ambia takufa shika. Kumbe riziki yangu ilikuwa na wewe. Mimi hata kama ningetoka ningepata tabu. Riziki yangu ilikuwa na wewe leo. Kwa hiyo kuna tawakkal Bila kufanya sababu, hii haifai. Watakiwa umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na huku ufanye sababu. Hata kuna level mtu ni level maalum, na mimi nadhani pia hapa hakuna alofikia jamaa. Wauma alafu usitumie dawa, tumie dawa yote. Sababu yule mwanamke alimwambia, ya Rasulullah, inni mra'atun usra, mimi ni mwanamke napata maradhi kama vile ya kifafa. Kwa wale Mtume Mwenyezi Mungu, naomba uniombee dua. Mtume akamwambia, in shi'ti sabarti walakil janna, kama waweza vumilia, makazi yako ni peponi, lakini kama huwezi, da'autu Allah lak fayuafiki, nitakuombea dua, Allah atakuondoshea maradhi, lakini sina dhamana. Akamwambia Mtume, mimi nasubiri, sitotumia dawa, lakini naomba tu nikipata maradhi nguo zangu zisinianguke. Kwa leo hakutumia dawa, lakini ni level maalum. Sheikh asema yaweza ha? Situmie dawa kabisa, kusiji paracetamol sijui, maana kwa dawa za kisuna hizi hakuna kabisa. Watawakkal ala Allah, tegemee Mwenyezi Mungu subhanahu wa billahi wakila. Kisha Mwenyezi Mungu akataja mambo matatu ambayo biidhnillahi taala ndio ambayo wasema hivi Qur'ani vile ilivyo, ikija kuwa inazungumza matukio, inataja matukio kwa ufupi, alafu ukiingia ndani utakuta moja baada ya nyingine inashereheshwa. Huu kurasa wa kwanza wa hii sura inataja ufupisho wa sura nzima. Hata ukiona katika taarifa ya habari, wapata vichwa vya habari baadaye ndio unakuja kuelezea. Qur'ani imekuja katika sura al-Qur'ani, wallahi utaona hii sura imetaja matukio, kila tukio kwa ufupi. Kiingia ndani wakuta kila tukio ndio limewekwa kwa upana. Ndani yake tutakumbana na tukio kubwa la vita vya Khandaq, ambavyo Mtume Mwenyezi Mungu anapata habari kwamba Makuraishi wamejiandaa na mabedui. Vita hivi vilikuwa vina uadui wa nje na uadui wa ndani wa nafiki. Mtume wa Mwenyezi Mungu hakujua afanye nini, akawakusanya masahabi kutaka rai. Na hapa ndio unaonekana kichwa cha kiongozi, hata huo una akili kiasi gani, lakini wale kuzunguka usiwafanye kama umekaa na mawe, wape nafasi. Kuna kiumbe anaweza katoa rai ikawa ni sababu ya kuokoa umma. Akawashauri Salman al-Farisi ndiyo akatoa rai, Mtume wa Mwenyezi Mungu, mbona Madina ipo vizuri? Madina ipo vizuri sana, huku kuna milima hakuwezi kuingia jeshi. Upande wa chini huku ndio upande ambao tunaweza tukachimba shimo khandaki kubwa ambaye mnyama hawezi kuingia, akiingia lazima abaki ndani ya shimo. Tunalichimba lile, kwa namba kubwa hiyo, au sio? Namba kubwa hiyo hapo, hiyo hapa. Hebu gusa kidogo. Abu Sufyan alikuwa namba kubwa. Hata watu waliposhindwa vita vya Badri, asema siogi mpaka nilipize kisasi. Yaani akusudia siwezi kustarehe na mke wangu, na raha gani mpaka nilipize kisasi? Ana uchungu. Asema alikaa mwaka mzima na afanya starehe na furaha gani? Naona kama wale watu mmewatoa roho, mimi ndio nilowaita. Abu Sufyan akaweza kumrusha farasi wake akaingia ndani, na Ikrima akamrusha akaweza kuingia ndani, na namba kubwa, japo alikuwa mtu mzima, anaitwa Amr bin Wud. Huyu hajapigwa, aingia kwenye vita hata na jeraha hatoki. Na kama atakujua ni namba kubwa, aliita amba alitoa maneno ya jeuri kupitiliza, akamwambia ya Muhammad, taquluna anna qatlana fi an-nar wa qatlakum fi al-janna, nyinyi mnadai kwamba sisi tukifa motoni na nyinyi mkifa peponi. Mimi nina hamu ya kuingia motoni, sasa naomba nyinyi mwenye hamu mmoja aje. Si mimi nikiingia, si mimi nikifa na motoni.
Wallahi ni maneno ukitaka kuyasema mpaka useme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Nyinyi mwadai si tukifa motoni, mimi nina hamu na kwenda motoni sasa, na nyinyi ambao mna hamu na kwenda motoni peponi, njooni. Hakuna hata mtu alotoka. Mwisho asema tena, mimi ni mwanamme, nataka mwanamme mwenzangu. Kama kuna mwanamme ndani yenu aje. Kuna alotoka. Jamani, sio uoga, kuna hekima ya Allah, kuna hekima ya Allah. Abu Bakar yupo, Umar yupo, kina Abu Ubaida, na ni wao ambao hawezi kuvumilia kusikia jeuri, lakini hakutoka. Alitoka Ali ibn Abi Talib, Mtume Mwenyezi Mungu nipe ruhusa. Ana miaka 18 kipindi hicho, miaka 18, kumbana na mtu ambaye ni hodari kupiga upanga kweli kweli, anaogopewa na Waarabu. Amr bin Wud kwa sio namba ya kawaida. Ambaye na Mtume Mwenyezi Mungu, wewe bado mdogo, hujazoea vita, tulia. Huku ndo mzee azunguka na farasi. Fikum rijal, Muhammad, una wanaume wewe? Mwisho wa yote Ali ibn Abi Talib damu ya mchemuka, miaka 18, ndiye Mtume Mwenyezi Mungu, mimi namtaka. Mwisho wa yote Ali ndo anajitokeza. Mtume Mwenyezi Mungu anamwombea dua Ali ibn Abi Talib, Allahumma hafadhhu min baini yadayhi, Mwenyezi Mungu muhifadhi usoni yake, muhifadhi nyuma, muhifadhi kulia, muhifadhi kushoto. Alipofika kule Ali ibn kutokana ule udogo wake kajifunga asionekane. Basi alipomuona akamwambia, wewe ni nani? Wewe ni nani? Akamwambia Ali. Ali ibn Abi Talib, sababu ni sahabu wa Makka, amjua mpaka mzazi wake. Wewe ndio utakuwa na mimi? Nenda angalau ni ukaishi. Muhammad hajapata mwanamume zaidi ya wewe. Hivi vita vilikuwa vita vikubwa. Ali ibn Abi Talib akasema neno kishujaa, sema hivi, kuna wanaume wakubwa kweli kweli wameniona kwamba wakuona wewe mimi ndo natosha kwako, yaani mimi nilivyo, waliona wao wasitoke, wao wanatoka kwenye matukio makubwa, hawezi kutolewa na wewe, inaonekana mimi natosha na wewe, naona kwa nitoa. Akaambia rudi, sina haja kukua. Sasa mimi nimekuja nataka nikue. Akamtolea maneno ya kifedhuli mpaka mwisho Amr bin Wud akachukia. Alipochukia wakaanza kupambana. Wasema walipambana na wanyama na vumbi mpaka kawa hawaonekani, mpaka vumbi halijaondoka wanasikia Ali anatoa takbir, Allahu Akbar, Allah, washamchinja, kama angusha chini, angusha chini, amelala pale. Abu Sufyan akaruka akakimbia, Ikrima naye akaruka akakimbia, akabaki. Sasa wakati haja kufa ndo pale katoa macho hivi anakata roho, anambia Ali, nimalize, siwezi kuona aibu hii kupigwa na wewe, nimalize nisione hii aibu. Anambia mimi nilipokuwa nakupiga mara kwanza nikupiga kwa ajili ya Allah, sasa hivi nikupiga upanga mwingine kwa ajili ya nini? Tulia. Tulia. Ala kulli hali, Waislamu wakafurahi. Ile tukio lilikuwa tukio zito sana, vita ambavyo vilipigana siku 22 hivi ambavyo tutakuja kuvisoma biidhnillahi taala katika sura yetu. Na watukufu wa Islamu, leo ilikuwa ni utangulizi wa hii sura, lakini ni sura ambayo imechukua matukio mengi ambayo twayahitaji katika jamii zetu hasa. Na biidhnillahi taala ningependelea kwa sababu ya mukaddima wetu wa leo na tuishie hapa ili tuje tuisome Mwenyezi Mungu akitujalia katika siku nyingine, na tutaweza kujua kwamba sijajua nidhamu pia ya darasa yetu yaanzia saa ngapi mpaka saa ngapi, sije nikawaweka sana. Saa ngapi mpaka saa ngapi mashaikh darasa yetu?
Sheikh Said, Sheikh Shafi, mpaka saa ngapi? Ha? Mpaka saa dakika 10, mpaka saa 10 dakika 10. Mimi naosha ni mtaalamu pia wa muda, nimelijua hilo. Je, na nimewasoma, nimewaangalia tu nikakuta mzungumzaji mzuri anajua muda. Anasema tahaddath idha ramauka an-nas bi absari, ongea na watu kuona watu wamekutolea macho. Ukiona kidogo watu washaanza kuinama inama, basi simamisha. Mzungumzaji na wakati gani mimi nitasimama na wakati gani natakiwa aendelee. Kwa leo nilihisi kama vile muda nimekurubia, nilikuwa nishaona nyuso zimekaa. Kwa hiyo tuishie hapa biidhnillahi taala, tuchukue muda utakaofuata katika masali na majibu, lakini nakuomba ndugu yangu Muislamu ambaye unasalia hapa, hii ni sura ambayo muhimu sana, tena hasa nikizungumzia na matukio yanayotokea duniani. Hii sura hii imekuja kuzungumza kwa upana mzuri sana, kwa sababu hakuna jambo linalotokea isipokuwa tayari katika historia limelipo, basi inawezekana likapishana katika tofauti ndogo. Wale ni sura ambayo mimi mwenyewe nikisherehesha huwa na yeye yanipeleka mbali sana na matukio mbalimbali. Biidhnillah tuishie hapo, ila liqa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.